Kwa nini Makuburi na sio kwaya nyingine?
Swali zuri na wala halihitaji wala kufikiria sana, kwa sababu Makuburi ni wazazi wangu. Nilipokuja Dar es Salaam mwaka 2003 kuna kwaya nilijiunga. Na ile kwaya kwa kweli niliteseka kidogo. Nilikuwa nina ushai kujiunga kwaya ni kujituma, umeenda kufanya utume unapigwa makofi kwa mfano. Ina discourage kidogo. Ilikuwepo ya kwa moja ilikuwa kubwa sana, lakini nikaona kama hawakupendezwa.
Pole sana kwanza.
Nilikuwa na umbo mdogo mdogo sana, kwa hiyo nikahisi labda hawakupendezwa na mimi kuwepo pale kwa udogo ule labda. Kwa hiyo kana uonevu fulani. Nilivyoenda Makuburi nikapokelewa kwa mikono miwili, wakanikumbatia na kunipakata. Wakanifundisha mziki, wakanifanya Zacharia ambaye tunazungumza leo. Nadhani ndio sababu ni Kizito Makuburi.
Okay, na ulienda mwenyewe tu pale au kuna mtu kidogo ambaye alichochea kwenda Makuburi?
Niseme kiukweli nitakuwa muongo, nilienda nikiwa namtafuta huyu Bernard Mukasa anafananaje. Kuna wimbo wake mmoja nilikuwa naupenda sana nikiwa sekondari, nilikuwa nafundisha sana, nilikuwa sijui mtunzi nani. Na wakaribisha viumbe wa dunia tumuimbie.
Mm.
Ulikuwa wimbo wa Bikira Maria, walirekodi Mirerani enzi hizo.
Okay.
Nilivyokuja nikakuta ni yeye, alafu kumbe anaimbia kwaya hiyo.
Mm.
Alafu kwa alivyofungua mikono na kunikaribisha, basi ikawa ndio mwanzo.
Mm.
Lakini pia nilipenda pia kazi za hii kwa kabla. Nilisikia kabla. Walikuwa tunakumbuka zile nyimbo zao kwenye ile albamu yao waliotoa kwanza, ile ya Mbingu nchi imejaa zile, kuna nyimbo nyingi zilihiti sana tunazimba kwenye zile zaburi za Pasaka.
Mm.
Ziko nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nilipenda sana hii kwa kabla, na nilivyokwenda nikapokelewa nilifurahi kwa kweli. Na
Umetuambia wewe ni mwalimu kiongozi katika hiyo kwaya, sio? Ukiachana na kuwa kama mwalimu kiongozi, kuna nafasi nyingine yoyote ambayo unayo pale?
kwa mujibu wa katiba yetu ya UKWAKATA tunafahamu kabisa unapokuwa mwalimu tayari wewe ni uko kwenye nafasi ile ya kamati tendaji.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ndio nafasi yangu iliyoko pale. Kwa hiyo tukiachana na majukumu hayo ya kiwalimu, sioni jukumu lingine ambalo nalifanya kwa sababu ni mwalimu sawa kwenye upande wa kiuongozi, lakini nashirikiana na walimu wenzangu pale, tuko kama 23 walimu ambao kwa kweli tunapendana na tunashirikiana vizuri kabisa.
Walimu.
Na kwa sababu hiyo kazi ya mwalimu kumbe kwenye kwa yetu sio kwenda kufundisha tu kwaya, kufundisha style au kwenda studio, hapana. Ni zaidi ya hapo, especially kwenye uongozi, ni kujaribu kutengeneza dira na kushirikiana na walimu wale wenzako kutengeneza mwelekeo wa kikundi kwenye upande wa uimbaji, lakini kusimamia shughuli zote za kiliturujia kama tunavyotakiwa chini ya baraza letu la maaskofu.
Mm.
Kwa hiyo labda shughuli nyingine nazo zikifanya za kiualimu ambayo walimu wengine pia wanazifanya, na conduct, si ndivyo? Na tiribu, labda ninajaribu kuandika wimbo panapokuwa pana uhitaji wa mimi kufanya vile. Lakini ukiachana na ile shughuli, hizo shughuli nilizotaja na swala la kiuongozi, mimi ni mwimbaji wa sauti ya tatu ambalo ndio la msingi. Yaani kabla sijawa kwenye level ya walimu, lakini ni mwimbaji wa kawaida. Ndio maana ulishangaa walimu 23, ndio kwa sababu akiwa hana zamu ya kufanya au jukumu la kufanya, yeye ni mwimbaji wa sauti fulani.
Okay.
Yes. Kwa hiyo swala la ualimu au kuongoza ni la kiutendaji tu, lakini walimu wetu wote ni waimbaji wa sauti fulani.
Safi kabisa.
Mimi ni sauti ya tatu. Lakini pia napiga ngoma.
Hamna sauti ambayo naiogopa kama sauti ya tatu, maana wanaenda juu kule.
Nafahamu.
Eh?
Nafahamu. Na ndio maana well labda tukifikia kwenye historia ya uimbaji nitakueleza. Nilianzia kuimba nikiwa mtoto na nilianza kuimba nikiwa sauti ya kwanza. Na nakumbuka kilichokuwa kinawashangaza watu, tulianza kuimba Haleluya Kuu huko Rombo kwetu, sio zamani sana kama sehemu zingine.
Okay.
Sisi tulianza nadhani mwaka kama sio 2000, 2001 labda ndio tulianza sisi kuweza kuimba ile Haleluya Kuu. Na kipindi kile imagine niko sekondari, lakini nilikuwa naimba sauti ya kwanza na nilikuwa ni mtu pekee ambaye nilikuwa nafika pale ta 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 amefufuka, ambayo ndio noti ambayo iko juu.
Eh.
Na nilikuwa mvulana. Kwa hiyo kulikuwa na mwalimu ambaye akijaga chuo kikuu anatoka pale mpigaji akija sema wow. Kwa hiyo ikifika pale wote wananyamaza.
Kwa hiyo nadhani nina pitch ya juu pia na nimeishia sauti ya tatu. Sidhani kama nitaweza kwenda beza.
Labda kitu kingine nimekuwa nikikufuatilia pia katika matamasha mbalimbali. Tumekuona katika tamasha la Ukwakata kwa mwaka jana nadhani lilifanyika Msimbazi Center pale.
Yeah.
Nakumbuka mpaka tarehe 13 mwezi wa 10. Na pia tumekuona pia katika tamasha la Yesu ni Mwema. Tumekuona pia katika tamasha
Shukrani.
la Shukrani, kuna tamasha la Radio Maria na hivi tena hizi media zingine zimekuja, sijui EFM, Wasafi tumewaona mle pia. Na kitu kimoja ambacho nimekuwa nikijiuliza ni ule mkono wako, nadhani mkono wako wa kushoto ule, si unakuwa unaweka ngoma, yaani ukifanya unasikia kitu kinatokea kule, eh? Ni nini sana sana ambacho kinakusukuma sana sana kwenye tasnia ya kuconduct?
Ni swali interesting. Niseme sijui kama kuna siri yoyote, lakini labda ni kurudishe nyuma kidogo kwamba mziki nadhani kama ni maisha yangu, na nikisema maisha namaanisha, nikimaanisha tulipokuwa tunasoma elimu ya mziki, music education, tulijifunza kwamba unajua Ibra, unaweza ukamtengeneza mtoto kuwa mwanamuziki kuanzia mwezi wa kwanza aliotungwa mimba tumboni mwa mama yake. Mimi ninaweza. Mimi ninapenda mziki uliochangamka. Kiukweli hata watu wanaonifahamu wanajua ni kwa jinsi gani damu yangu inachemka mziki. Na kwa sababu hiyo ngoma ndio chombo changu pekee ambacho kina identify mziki wangu. Unajua si ambao tulizaliwa vijijini wanasema kwenye music education wanatuambia ni kwa nini Waafrika tunapenda miziki yenye mikito na nini? Kwa sababu ya activities za wazazi wetu, majukumu. Mmebeba mgongoni, unaenda porini, mnalima, mnatwanga, mnajua ile ni mziki. Kwa hiyo ndio kilichopo mimi kwenye ya kwa ile kiki kwangu.
Na wewe inakuingia kichwani, eh?
Ndio maana hata kwenye production na najua walimu wenzangu watakubaliana na mimi. Inapokuja kwenye swala la utengenezwaji wa biti, mimi kwa kweli mimi nimelewa na ile biti kubwa. Kwa hiyo ngoma huwa naipenda. Lakini kuhusu mkono wa kushoto, mimi nimezaliwa natumia mkono wa kushoto bahati mbaya. Kwa hiyo mkono wangu wenye nguvu ni kushoto.
Ah, okay.
Na kwenye arrangement ya kikundi ninachokuwa nafanyia kazi huwa ninapenda sana vyombo, nina position ngoma mkono huu wenye nguvu, nyingine mkono wa kulia. Napenda sana sauti ya kwanza wakae mkono wangu wa kulia, ya pili kushoto, alafu ya nne, ya tatu. Kwa hiyo ninapokuwa ninafanya action najua kabisa na direct sauti gani, wakati gani na sehemu sahihi.